Ndugu zangu wananchi wa Munguri, mimi nawapenda sana. Nilipata taarifa kwamba mtakuwa na mkutano wa mtaa leo, nikamuomba mtendaji wangu wa mtaa na wakata kwamba na mimi niwe sehemu ya mkutano wenu. Imempendeza Mwenyezi Mungu, leo nimekuja kwenye mkutano wenu, lakini nimekuja na ujumbe tofauti kidogo. Kwanza nimekuja na habari njema. Mwezi wa 7 tarehe 1 halmashauri yetu ya mji wa Kondoa ilipokea fedha shilingi milioni 800,200,000 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Shilingi milioni 800,200,000. Lakini katika shilingi hizo milioni 800, shilingi milioni 648 zimeletwa katika kata ya Serya. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Samia? Nikasema kwa kuwa mna mkutano huu wa mtaa na kesho nimeambiwa kuna mkutano mwingine, nitakuwa barozi wa kuzunguka kwenye hii mikutano kuambieni kata ya Serya mmebarikiwa sana. Katika milioni 800 na laki mbili, milioni 648 zimeletwa hapa kata ya nini? Ya Serya. Serya oye! Na kati ya milioni hizo 600, milioni 192 zimeletwa mtaa wa Munguri. Tunao ujenzi wa madarasa matatu na matundu 13 ya vyoo Munguri shule ya msingi. Tunao ujenzi wa madarasa mawili ya awali na vyoo matundu 6 pale pale Munguri. Lakini tuna ujenzi wa madarasa mawili mradi wa Ranes pale pale Munguri. Lakini tuna ujenzi wa matundu 8 ya vyoo mradi wa Ranes pale pale Munguri. Kwa hiyo nikasema katika mkutano huu nije kuwapa habari hii. Mradi wa madarasa mawili na matundu 8 ya vyoo umeshaanza. Tulipokea fedha hizi mwezi wa 6. Lakini mwezi wa 7 tarehe 1 tumepokea fedha nyingine shilingi milioni 132 kuja shule yetu ya msingi Munguri. Ombi langu wananchi wa Munguri, tujitokeze kushiriki katika mradi yetu. Ningetamani miradi hii kupitia mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata tuwahamasishe wananchi, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuletea madarasa. Mpaka sasa hivi mtakuwa na jumla ya madarasa 3, 5, 7. Ni ongezeko kubwa ambalo litapunguza upungufu wa madarasa kwenye shule yetu ya Munguri. Munguri oye! Munguri safi! Dr. Samia oye! Kwa hiyo mimi leo ni mjumbe, nimekuja kuwapeni hii habari. Niwaombe wananchi wenzangu wa Munguri, huu mradi mpya kabisa ambao bado upo kwenye makaratasi wa madarasa matatu na matundu 13 ya vyoo, lakini na madarasa mawili ya watoto wetu wa awali, wale watoto wetu wa chekechea wale, nao wamepata madarasa mawili mapya na matundu ya vyoo 6. Hii miradi miwili imetengwa kwa sababu ujenzi wa madarasa ya watoto wetu yanajengwa kiustadi mkubwa na yatakuwa na vifaa vyake kwa ajili ya watoto wetu kucheza. Niwaombe wananchi wa Munguri mjitokeze kwenye msaragambo hata kufagia eneo lile kwa ajili ya mradi uanze mapema iwezekanavyo, si ndio? Wangapi mnaniunga mkono kwenye hili jamani? Jamani, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, sawa eh? Niwaombe mtendaji, wananchi wangu nimewaona, fedha zimefika na zinatosha kabisa. Hebu tusaidiane kuchangamkia kusaidia huu mradi uweze kwenda kwa Kasi. Tumuunge mkono mtendaji, tumuunge mkono mkuu wa shule kwa misaada mbalimbali atakayoiomba. Kwa mfano, kusafisha eneo. Tunatarajia kama kuna eneo labda ni pori, kuna miti, wananchi mtusaidie kwenda kusafisha lile eneo ili mradi uweze kuanza mara moja. Ni matarajio yetu kabla ya Oktoba watoto wetu wawe wanasoma kwenye madarasa mazuri sana. Madarasa haya yamekuja na dawati ndani. Kwa hiyo ni darasa linakwisha na dawati ndani. Dr. Samia hoye! Lakini kwa kipekee nipende kuwashukuru wananchi wa kata ya Serya kwa ujumla. Mkiona zinakuja milioni 800 kwenye halmashauri, lakini 648 zinaletwa kwenu, manake mmepiga kelele. Manake kero zenu zimefanyaje? Zimesikika. Kwa hiyo kata ya Serya mtembee kifua mbele kwamba hamjaachwa nyuma. Tukitoka hapa tulipo kwenda Urumbi ilipo, mnapajua? Mnapajua? Urumbi kule wamepata milioni 154 kule Urumbi kujenga shule mpya kabisa. Mnapajua Urumbi palivyo? Watoto wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka Urumbi kuifata Chandimu ilipo. Si mnajua eh? Leo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewapelekea madarasa kule. Lakini hiyo haitoshi. Watoto wetu hapa Serya hapa walikuwa wanatembea umbali mrefu. Mheshimiwa Rais ameleta milioni 300 kujenga shule mpya ya msingi Serya pale kwenye hizi milioni 600. Nani kama Dr. Samia?
Hakuna.
Kwa hiyo kata ya Serya unaweza ukaamua mtoto wako asome Munguri, ukiona sio pazuri asome Serya, ukiona sio pazuri aende kwingine. Kwa hiyo tumeondoa kero ya umbali mrefu wa watoto wetu. Wito wangu mtendaji wa kata, kazi ya Mheshimiwa Rais ameshamaliza. Mpe maiki mkuu wa shule. Mpe maiki hapo mkuu wa shule. Hizi fedha umeshaziona kwenye akaunti ya shule?
Naam, kiongozi wangu, nimeshazipokea tayari.
Mmemsikia?
Zipo milioni 132,830,905. Hizi ndio zimeingia tarehe 1. Lakini kabla hapo mwezi Aprili tarehe 19 ziliingia milioni 59. Nafikiri mnafahamu ndugu zangu.
Haya, mmesikia eh? Mwalimu, mimi nakudai madarasa yangu. Na nakuamini sana, wewe ni mchapakazi. Mtendee wema Mheshimiwa Rais, watendee wema wananchi wa Munguri, madarasa yao yakamilike kwa wakati. Changamoto yoyote ya mradi tuwasiliane mara moja. Wananchi hawa wameshaniahidi watakusaidia kwenye hatua za mwanzo za kusafisha maeneo, alafu wewe utembee sasa. Munguri oye! Munguri safi! Mna deni na Samia. Mwaka huu wa fedha tunatarajia kupokea fedha kumalizia kituo chetu cha afya, kituo chetu cha afya Serya ambacho kililetewa milioni 500 awamu ya kwanza, kitakamilishwa kwenye mwaka huu wa fedha. Tumeanza uboreshaji wa elimu, sasa tutahamia kwenye nini? Kwenye afya. Wito wangu ni waombe sana wananchi, kwa unachokiweza chochote kwenye mtaa wako, unachokiweza, mnaweza mkajitolea hata kusomba mchanga. Kwa mfano, Urumbi kule wameshasomba tripu 10 za mawe, wameshasomba tripu 30 za mchanga, wameshasomba tripu 7 za kokoto. Kwa hiyo ni mwalimu wa Chandimo kuanza na nini? Na ujenzi. Na hayo mambo mkiyafanya, hela ikibaki inaweza ikasaidia kitu kingine, mkarekebisha kitu kingine shuleni, mkajenga hata jiko la watoto wetu, sehemu ya kunywea uji au sehemu ya kupikia. Munguri oye! Mwisho, japo sio kwa umuhimu, niendelee kuwashukuru.
Niwaambie, halmashauri yetu ya mji wa Kondoa, ofisi zetu ziko wazi kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na changamoto. Unaweza ukaanzia kwa mtendaji wa mtaa, changamoto yako haijatatuliwa, ukaenda kwa mtendaji wa kata, haijatatuliwa, ukaenda kwa afisa tarafa, haijatatuliwa, ukaja kwa mkurugenzi. Na mimi niko tayari kuwahudumia katika siku zetu zote.